Na mbele yako ni mwana Simba lakini pia mwanachama wa Simba Sports Club, mzee wetu Mzee Kamwe. Tuzungumze naye. Tukumbuke ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wako katika dimba la Benjamin William Mkapa tarehe 2 kujiwinda tena kuwania tiketi ya kuingia katika hatua ya robo finali michuano ya CAF Champions League. Mwanachama na shabiki mkubwa wa Simba Mzee Kamwe, shikamoo.
Marhaba bwana, habari yako?
Wema.
Kwema kabisa, habari ya kazi?
Safi, naona tumekutana tena baada ya muda mrefu kidogo.
Ni kweli, pole na mizunguko. Maisha sasa hivi vijana ni kuhangaika mpaka mkifikia umri wetu sasa mnaanza kupunguza kasi.
Kasi inapungua.
Kasi inapungua. Ni safari kila mkinikutaga muda mrefu nimekaa, ndio wakati umekwisha hivyo. Bwana, karibu.
Bwana, Simba Sports Club kwenye grupu lenu mpaka sasa hivi na alama zenu 6 kwenye nafasi ya pili. Mnawenda kujiwinda tena dhidi ya Jwaneng Galaxy katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mashabiki wa Simba wapo wenye matumaini, lakini wapo ambao hawana matumaini katika mchezo huo kwa sababu ya kumbukumbu mbaya dhidi ya Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Mkapa ambao ilitokea mwaka 2021. Wapo ambao wanaamini Simba ataenda kupata matokeo na kufuzu robo finali, lakini wapo ambao wana mashaka na Jwaneng Galaxy alichokifanya kwa msimu wa mwaka 2021.
Nashukuru sana kwa kuniuliza hili swali. Kuna misemo ya vijana inasema afe kipa, afe beki. Mimi naongezea afe na mshambuliaji. Mwaka huu Galaxy tutakula nao sahani moja. Napata matumaini mamoja, hatujawahi kurudia makosa. Makosa kama alifanyika ameshafanyika. Sasa hivi ni wakati wa vitendo. Hakuna kitakachofanya nani kitakachotuzuia tuache kufika nchi ya ahadi. Lakini yote kwa yote, narudia tena, hatima ya Simba kwenye kombe la klabu bingwa iko mikononi kwa wanasimba, iko mikononi kwa wanasimba wenyewe. Wanasimba wenyewe. Tupate umoja, tupate ushirikiano, viongozi wawe kitu kimoja. Yote kwa yote, wachezaji wakumbuke kwamba wamemeza jina la Simba Sport Club. Wahakikishe ili jina lilolimeza hawalitapiki. Wanalimeza, linawashibisha Simba tupate kile kinachohitajika. Asante sana.
Wapo ambao hawana matumaini.
Watu lazima wakose matumaini kutokana na mwenendo wa timu. Mwenendo wa timu haujaridhisha sana. Najua msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mwenendo wa timu haujaridhisha. Kwa hiyo hakuna ambaye ana matumaini, lakini siku ambayo unamtarajia mkwe hatofika ndio siku anafika. Sasa kama kuna waliotarajia kwamba kwa kuwa mwenendo wa Simba hauko sawa kwamba hawatofanikiwa, watakuwa wamechemka. Hii itakuwa ni nizamu yetu.
Ukiangalia Simba katika michezo ya hivi karibuni katika michuano ya kimataifa, tukianzia ule ambao walianzia na dhidi ya ASEC katika dimba la Benjamin Mkapa ambao wametoa sare ya 1-1, lakini ukija kuchukua ule ambao ulienda kucheza dhidi ya Wydad Casablanca pale Morocco kufungwa bao 1-0, lakini baada ya hapo ukatoka ukaenda kwa Jwaneng ukatoa tena sare kule. Wapo ambao wanaona kama sio mwendelezo mzuri sana kwa Simba ile ambao waliizoea.
Ndicho namerudia pale pale, mwenendo wa Simba hauridhishi. Sasa hivi tunapambana kwa kutumia uzoefu kwa asilimia kubwa. Lakini kama umechunguza sana ligi ya mwaka huu, hakuna makundi yamekuwa ni mepesi. Kila kundi limekuwa ni gumu. Zaidi ya juzi mwenzetu amepambana anavyojua yeye, akahakikisha kwamba amepata ushindi wa kihistoria. Tumpongeze. Kama waliweza kupambana wakapata ushindi wa kihistoria, na sisi tutapambana, na sisi tutapata ushindi wa kihistoria. Maana Tanzania ni hii, uwanja ni huu huu, hatuna sababu ya kushindwa. Kwa hiyo wenye wasiwasi na Simba ya safari hii siwakatalii, lakini wakumbuke kwamba sio kila siku ni Jumapili, kuna siku ni ya kazi. Kwa hiyo mechi hii ni siku ya kazi, sio siku ya Jumapili.
Wazungumzia watani zako, lakini wao wanajivunia na kuambia ya kwamba wachezaji wa Yanga wanajitoa sana, wachezaji wa Yanga wanapambana sana.
kuipambania timu yao, tofauti na wachezaji wa Simba pale ambapo wanataka matokeo hasa hasa kama haya. Hii vipi unapoambiwa kwamba watani zako wanapambana sana uwanjani kuliko wachezaji wenu wa Simba Sports?
Kwanza tukumbuke kitu kimoja ambacho sasa hivi kinaanza kuitesa Simba na hakuna kitu kitaendelea kutuhukumu kama hichi. Tunajaribu kwenda na mfumo wa mtu mwingine. Yanga akishinda 5, tunataka na sisi tukashinde 5. Haiko hivyo. Kila nyumba ina utawala wake. Kinachotakiwa ni pointi 3. Wao wanacheza mfumo wao wanaojua wao, na sisi tucheze mfumo wetu tunaojua sisi. Kwa hiyo kitendo cha mimi kusema kwamba Yanga wanajitoa kuliko Simba sidhani kama ni sahihi. Hata Simba wanajitoa, kwani sisi tuko wapi? Kesho kutwa tunacheza kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kuingia klabu bingwa. Unaweza kukuta sisi wanaotoa tunacheza slow tukapata faida baadaye kuliko wao wanaomaliza energy nyingi sasa hivi, hawajui baadaye itakuwa vipi. Lakini cha kusema kwamba eti Yanga wako bora zaidi ya Simba, hicho sio kweli. Kila nyumba ina mfumo wake wa maisha. Kuna nyumba mtu akila asubuhi anakula jioni. Kuna nyumba mtu anakula kutwa mara tatu. Huwezi kulazimisha kwa kuwa mimi naweza kula asubuhi na jioni, unilazimishe nile kutwa mara tatu. Hicho ndicho kitu ambacho kinatuhukumu sisi wapenzi wa Simba, na hisi saa nyingine mpaka hata viongozi wa Simba, na hisi hata labda mpaka na wachezaji. Tukiona Yanga anavyo perform uwanjani tunahisi kwamba hatutaweza. Lakini sisi tuko vizuri. Kinachotakiwa ni kuiamini timu yetu, kuamini uongozi wetu na kujiamini sisi wenyewe kwamba Simba itabaki kuwa Simba yenye historia na Simba itaendelea kuwa Simba kama Simba. Lakini ukifanya Simba ni kama Yanga, afu Yanga sijui tutafananisha nini? Maana kumbuka, hakuna siku hata moja Yanga wamekusubutu kusema mazuri ya Simba. Wao wanatafuta mabaya tu ya Simba. Iwaje sisi tuanze kutafuta mazuri ya Yanga tuyaseme? Mimi sintosema mazuri ya Yanga mpaka naingia kaburini.
Wanasema tofauti ya wao na nyinyi, wao wamefuzu wakiwa na mchezo mmoja mkononi, ila nyinyi mpaka sasa hivi mna mchezo mmoja mkononi, lakini matumaini hamna.
Waulize, sisi tuna miaka 4 mfululizo tuko kwenye game. Wao wamefanikiwa mwaka huu ndani ya miaka 25. Ni nani mkubwa? Unajua midomo mingi, miruzi mingi ukimbiza mbwa eh? Miruzi mingi ukimbiza mbwa. Sasa wameongea sana. Waulize kwamba wao ndani ya miaka 25 mara ya mwisho kuchukua kuingia nusu robo finali, kuna viongozi walikuwa na miaka labda 3 au 4. Si ndio eh? 3 ama 4. Mpaka leo wamekuwa ni watu wazima. Ambao sasa wamekuja kuwa viongozi ndani ya Yanga. Ndio wanafaidi. Lazima washangae. Kwao ni historia, si kwetu sio story. Sisi kwetu itakuwa story wakivuka robo wakaingia nusu. Kweli nakiri itakuwa ni story. Lakini yote kwa yote tuheshimu mpambano walioufanya Yanga. Yanga wamefanya mpambano wa hali ya juu kwa jasho na damu mpaka wamefikia kutimiza malengo yao. Na wamefanya hivyo kwa sababu wanatafuta kila njia kuhakikisha kwamba wao wanakuwa ni wakubwa kuliko Simba. Lakini hawatofanikiwa. Sababu mkumbuke wao wameingia finali, wameingia robo juzi. Sisi tutaingia kesho. Kwa kama tukiingia kesho finali, robo finali, tuko sambamba. Endapo wataruka kwenda nusu finali wakatuacha nyuma, hapo sasa hiyo itakuwa ni story kwa Tanzania.
Yapo mambo ambayo nakwambia kwamba Simba Sports Club bila Chama, mwamba wa Lusaka, mambo magumu, kwamba Simba ni Chama. Anapokosekana Clatous Chota Chama, mambo yanakuwa magumu ndani ya Simba Sports Club. Mzee Kamwe, ulitoka kuzungumzia neno moja ukasema kwamba tuache mambo ya kumtegemea mtu mmoja. Inamaanisha kwamba uko unamzungumzia Chama hapa kwamba ndio anategemewa pale ndani.
Sijamaanisha sana, lakini mimi sioni sababu ya kumsifia Chama sana kama watu wanavyodai. Sababu Chama tayari ni mchezaji wa Simba. Chama ni mchezaji wa Simba. Hakuna sababu ya kusifia sana anachokifanya Chama. Anakifanya kwa sababu ya Simba. Lakini pia sisiti kusema kwamba Simba bila Chama kunakuwa na shida. Kwa nini? Wachezaji wanashindwa kujiamini bila kuwepo kwa Chama. Na sio wao tu, hata upande wa pili Kuna baadhi ya watu wakikosekana unaona kabisa wanaweweseka. Alivyokosekana kipa wao waliweweseka, alivyokosekana Pacome waliweweseka. Kwa hiyo Chama ni muhimu kwenye klabu na bado ni tegemeo. Simba anatakiwa afanye mpango wa hali na mali kumpata mbadala wa Chama, sababu umri umekwenda, lakini bado ni tegemeo.
Kwenye dirisha dogo kuna wachezaji ambao walisajiliwa na Simba. Tunazungumzia Ladack Chasambi, lakini pia yupo Karabaka, bila kumsahau Jobe Babaka, lakini kuna chuma anaitwa Fred Michael. Maingizo mapya hayo ndani ya Simba. Mpaka sasa hivi nadhani kuna matunda unaona kwa wachezaji hao ambao wamesajiliwa ndani ya Simba.
Mimi bwana namkubali Bakari Sare kidogo, namkubali Jobe, lakini Fredi labda apewe muda aweze kutufikisha nchi ya ahadi. Sijui ni kitu gani kilifanyika akasajiliwa yule bwana, ila kwa kuwa mimi sio kiongozi, viongozi ni wao, watajua kwamba ni vipi, lakini sikuona sababu ya Fredi kuwepo uwanjani afu akaachwa Firi. Japo Firi alifikia mahali anatembelea jina lake, lakini bado huwezi kumfananisha Fredi na Firi. Japo lakini tuombe Mungu, siku zinasubiri. Kuna watu walisubiriwa juzi wameanza kufunga, labda na mwenzetu tumsubiri, labda naye ataanza kufunga. Lakini kwa usajili uliokuwepo, ningeomba sasa hivi tujitahidi kuwapa watoto nao tuliowasajili nafasi, ili kutokupoteza vipaji na kuifanya hazina.